Nini maana ya Pasaka? Haleluya! Nini maana ya Pasaka? Haleluya!
Amina.
Pasaka ni sikukuu ya watakatifu, ni ushindi wa watakatifu, maana Yesu amempiga shetani, ameishinda kaburi, ameishinda mauti na amefufuka. Ndio maana inaitwa Pasaka. Haleluya! Ni sikukuu. Kwa nini sikukuu? Yesu alikufa kwa ajili ya wanadamu, akashinda, akabeba yale yote ambayo mwanadamu asingeweza yeye mwenyewe. Yeye akabeba mizigo yetu ili sisi tusherekee. Yaani tunaposherekea tunasherekea tumekombolewa na Yesu.
Amina.
Haleluya! Maana ya Pasaka ni kifo cha Kristo. Alikufa kwa ajili yetu mimi na wewe, ili tuokolewe.
Amina.
Ile uadui, ile dhambi ambayo shetani aliweka kana ihukumu kwa Mungu Baba, Yesu ameitoa. Haleluya!
Amen.
Ndio maana tunaisherehekea Pasaka. Kwa nini maana ya Pasaka? Tunasherehekea kifo cha Kristo aliyokufa msalabani kwa ajili yangu mimi na nyie.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Tunaangalia point au tunaangalia vitabu. Tuangalie Wakolosai 2. Wakolosai 2 tumefika? Kolosai 2 tumefika 13 hadi 15. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu. Umeona? Kumbe tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu na kutokutahiriwa katika miili yetu.
Amen.
Lakini mwanaume Yesu akakubali nini? Kutubeba.
Amen.
Akaamua kuutoa ule uadui, maana alituangalia tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hatupasi kupotea, bali tunatakiwa tukae katika njia sahihi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukiendelea, aliwafanya hai pamoja naye. Umeona? Alitufanya hai pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Huu ni upendeleo. Yaani umekufa ufai, umeoza na dhambi, lakini Yesu akasema no, no, no. Lazima hawa warudi kwangu.
Amina.
Lazima dhambi yao niibebe, maana hawa ni uzao wetu. Ndio maana anasema anapendezwa na watakatifu walio duniani ndio bora. Kulikuwa kuna gharama hapo Yesu alifanya, na akatuona sisi tunafaa, na ndio maana ametupa neema na nguvu na akatukirimia na utukufu wake kwetu ili tumfanyie Mungu ibada. Haleluya.
Amina.
Sisi tunavyosifu hapa katika roho na kweli, na mbinguni ni hivyo hivyo, yaani ni saa ni hiyo hiyo na majira ni hayo hayo.
Amina.
Makerubi nao wanashuka wanafanya ibada na sisi ya kusifu na kuabudu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukiendelea, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtakiwa kwa hukumu zake. Hapa anaongelea shetani. Shetani alikuwa anapeleka malalamiko, anasema hawa watu mnadai ni wa kwako, mbona taji zao nazo mimi? Basi hawa ni watu wangu mimi.
Amen.
Mungu akasema haka kajamaa nimekatoa dunia kwa sababu ya fujo fujo zake za kutaka kutawala, kutaka kwenye kiti changu cha enzi, na huku nimemweka duniani nimsulubishe yeye, bado na wanadamu amewanyang'anya. Mungu kwanza akapotezea. Shetani hachoki huyo. Si nimekwambia, mbona unijibu? Hawa watu ni wa kwangu. Utasemaje wa kwako na kati miliki zao nazo mimi? Hivi sasa hivi una nyumba, hati ya nyumba nayo utasema ile nyumba ni ya kwako? Ni hata ukienda mahakamani kweli umejenga wewe, lakini hati ya nyumba nayo mimi ndio nyumba yangu.
Ndio? Maana nakala ya nyumba yako original nao mimi. Kwa mimi nikisema ni halali yangu, ni kweli nakuwa. Ndio maana tunaambiwa tunaponunua nyumba panakuwepo na mashahidi wawili watatu, na panakuwepo na kuandikiana, ili wewe usiliwe wala yule asiibiwe. Kwa hiyo mwanadamu alijisahau, shetani akapita nao, anakaa anagongelea, asema hawa ni wa kwangu tu, siwezi kufa mwenyewe kwenye huu moto wa jehanamu, hawa si kelele, ni wa kwangu. Mbingu ikachukia yale malalamiko ya kila siku. Nafsi tatu za Mungu hai zikakaa mezani. Ehe, tunafanyaje kuhusu hawa watu? Yesu alikuwa ni wa mwisho, ambaye mbinguni anajulikana ni mwana wa Mungu, ni nafsi moja ya Mungu, Mungu Roho, nafsi moja ya Mungu, na Mungu Mwenyezi mwenyewe ni nafsi yake moja nyingine, kwa ana nafsi tatu hai. Mungu akasema sasa tunafanyaje? Inatubidi nafsi moja ishuke duniani ikakomboa watu, maana ni miliki yetu.
Amina.
Wakipotea tutakuwa na utukufu gani? Watatuelewaje hawa watu? Yesu akamwambia basi Baba, wacha niende, wacha niende mimi. Mungu akamwambia lakini kuna kuumizwa, kuna kuuawa, kuna kutukanwa, kuna kumwaga damu. Mwanangu unaweza? Akamwambia sasa Baba, hata nikisema siwezi nitafanyaje? Nani mwingine utomtuma? Na kati pendo lako ndo liko kwangu, nitaenda. Mungu naye roho yake inadunda ti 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 ti, maana anapata uchungu. Anasema sasa mwanangu ameenda, inakuwaje? Ataweza huyu? Hizi changamoto ataziweza? Maana kumbuka naye Yesu hakuzaliwa huku, kichomfanya aje duniani kwa ile ile dhambi. Alijua kuna changamoto, alijua watu hatamuelewa, lakini Mungu alimtia moyo, akasema nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha.
Amina. Amen.
Mungu atakuwa pamoja na sisi hata tuache.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Amen.
Yesu huyo, Mungu akaanza kutengeneza mazingira, akaangalia nani anaofaa kubeba mimba. Walikuwepo bikira wengi watakatifu, lakini Yesu alipendezwa na Mariamu.
Amina.
Sio kwamba Mariamu ndo alikuwa bikira peke yake, walikuwepo wengi, lakini Mungu alimchagua Mariamu. Aliona uzao ule unampendeza, maana Mungu hafanyi kitu pasipo kuchunguza. Je, hii boma hii ina mabaraka au ina malaana? Alichunguza akaona wako mabikira wengi watakatifu, lakini shida ni nyumba za kwao, au shida ni kwenye boma lao, au shida kwenye ukoo wa kwao. Kuwa mtakatifu sio tatizo. Tatizo, je, hilo boma la kwenu lina haki ya Mungu? Je, lina kibali mbele za Mungu? Ndio maana wazee wa zamani wanakuambia ukitaka kuoa usiende boma lile. Yule binti ameokoka ndio, lakini dada yake na ndugu zake na mama yake ashetae, unakataliwa. Na Mungu naye ndio hivyo hivyo. Aliangalia akaona Bikira Maria amependezwa naye, ameanza kuchunguza boma la kwao, akaja paka yeye akasema yes, hiki ni kizazi safi, hata mtakatifu akizaliwa pale ni ishu.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi Roho Mtakatifu akamjia Mariamu. Ghafla Mariamu akapokea ujauzito. Shida ikawa tena kwa mume wake Yusufu. Hivi huyu mwanamke sijatembea na yeye, hili tumbo linaweza kuona natapika tapika kichefuchefu, hivi mi nimfanyaje? Sasa huyu mwanamke hivi nikimpa talaka si halali, lakini sijatembea naye alafu ni mjamzito. Nikiwaita wazee atapigwa mawe mpaka afe, maana sheria ya Wayahudi inasema mwanamke akitembea nje ya ndoa anastahili kupigwa mawe mpaka afe. Sasa na yule Yusufu alikuwa anampenda, kaona sasa sitaki mwanamke afe, wacha tu nimtoke kimya kimya, nimruhusu aende kwao, kuliko mimi nishuhudie kuona wakati nampenda Yesu Na Yesu anachukia dhambi, hata kama ni wacha mimi niipotezee kuliko nimjeruhi nijeurike zaidi, wacha nimpotezee. Mama nenda tu kwenu. Anamtoka kimya kimya. Alipokuwa machungani akasema na yeye, akaambia wewe njoo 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 njoo, unachofanya sio sahihi, yule ni mke wako. Sasa bwana wangu atakuwaje mke wangu na kati tayari amenajisiwa na mimi sio mimba huyo baba wa huyo mtoto? Inakuwaje wewe mimi unaniambia nimrudie? Akaambia huyo ni mtoto wako, hakuna mwingine alofanya, ni mimi nimefanya.
Amen.
Huyo ni mtoto wako, mpokee, na akizaliwa muite Emanueli.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Akasema akizaliwa aitwe Emanueli.
Amen.
Akasema ala, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Mm.
Akamba basi Mungu, naomba rehema, sikujua haya, nimemsamehe mke wangu, ninampenda. Unajua kitu ukiwa ukijui kinaumizaga, lakini ukishakijua hakikuumizi tena.
Mm.
Kwa nini kikuumiza tu ushajua? Haleluya!
Amina.
Akampokea, akaanza kumlea kama mtoto wake. Akasema sasa Mungu, maana Emanueli ni nini? Akaambiwa Mungu pamoja. Haleluya!
Amen.
Mungu pamoja nasi. Akasema sawa, ninampokea. Yesu akazaliwa. Yesu katoto ndo wako kamezaliwa kwenye holi la ng'ombe. Safari ndio hiyo inaendelea inaendelea inaendelea. Maria amempa maziwa huyo. Ikafika mahali akajisahau, akajua huyu ni wa kwake wa kumzaa fresh of fresh. Hakuna hiyo, Mungu ni Mungu tu.
Mm.
Hey. Mama akajisana ajibweteka. Yesu kila saa anataka kukaa hekaluni. Mama anasema nimepata mhubiri huyu. Yusufu baba, hey, tumepata mhubiri.
Mm.
Yusufu hata alikuwa anamtia tu moyo mke wake ili aelewe wako pamoja, lakini Yusufu alisema hii ngoma hii lazima itaondoka hii. Kama Mungu amesema huyu ndio Yesu, huyu sio wa kwetu, inabidi tujipange tutafute wa kwetu. Yeye kwa ameshajielewa, lakini mwanamke sasa kimetoka kwenye mwili wake anakihesabia ni cha kwa maana kimetoka kwenye mwili wake ndio kimetoa usichana wake. Kwa nini sikihesabia cha kwake? Lakini mwanamke anajua, mwanaume anasema hapa hamna changu hapa. Mtoto alipofika rika la utu uzima, wameenda kwenye masinagogi, Yesu anapiga gombo, piga gombo. Watu wakasema hii, huyu mtoto huyu mbona anafundisha vitu vigumu hivi? Mbona vitu hatujawahi kuvilaga? Wayahudi wakaanza kumshangaa, wakaanza kusema hivi vitu hivi vya viwango. Katoto kadogo anatufungulia vitu ambavyo hata si babu zake na baba zake hatujawahi kusikia. Hii ni elimu gani hii? Kwa sababu wao walitawaliwa na sheria, wao walikuwa wanaongozwa na akili, lakini Yesu akaleta kuongozwa na Roho.
Mm. Amina.
Maana alisema kilichozaliwa katika Roho kitabaki kuwa cha Roho, kilichozaliwa katika mwili kitabaki kuwa cha mwili.
Mm.
Watu wengi wanapotea, hata ndio maana wakienda kanisani kama vile ng'ombe na kondoo, kwa sababu wanatumia mwili.
Mm.
We pita hapa, hey, twende twende. Lakini hata ng'ombe kuna sema anaweza kaongea na wewe utakimbia. Akwambia aisee, nimechoka bana, kila siku mimi nakusaidia kuna nini huko kulima na wewe, alafu hata msosi unijali, leo siendi. Utasemaje sasa? Utampiga? Lazima ujiulize, hivi naongea na ng'ombe au naongea na mtu? Ikiwezekana kimbia kwanza ukatafakari.
Mm.
Kuna watu waliongeaga na punda, hawakujua naongea na punda, ona kama naongea na mtu. Lazima ujiulize, hivi punda paka anaongea leo imekuwaje? Inakuwa vipi? Wale wazee wakaanza kumdhihaki, wanataka kumpiga. Yesu akakimbia. Maana Yesu aliambiwa, nilikuwaga hapa duniani kabla baba yenu Ibrahimu. Sasa mimi ni kama ni mtu kama mimi. Alafu na sasa nilikuwaga hapa hata kabla hata koko na kui. Hivi utanielewa? Hivi kibinadamu utanielewa? Yesu alikuwa anaongea rohoni kwamba kabla haja duniani alikuwepo mbinguni na bado alikuwa anaabudiwa.
Mm. Mm.
Lakini wale kwa sababu walikuwa tohara yao ni ya mwilini, wameshikilia mamila, wamesikia siri, hawajui mambo ya rohoni.
Mm.
Ndio maana leo watu wanafanya fanya vitu ambavyo wanaona kwao ni faida, kumbe ni hasara. Wajengea hatia kwenye mili yao. Unakuta mdada mzuri lakini amekamatwa na uzinzi, Dada mzuri amekamatwa na uasherati kwa sababu amefata mwili, sio roho.
Amen.
Angefata roho angeishi. Kwa kuwa amefata mwili, anataka kufa.
Amina. Amen.
Wengi wanakufa hivyo vibaya. Unakuta li mwanaume huko limeenda, lina mauchungu, mke wake alifanya 1 2 3. Anashika basonda kuchukua kahaba mmoja, anampakiza kwenye gari, mama shilingi ngapi? Laki. Akwambia sema leo siku yako ya mwisho, nakupa laki lakini nakuua, maana nyinyi wanawake wote ni wale wale. Ule uchungu aliofanyiwa na mkewe, anaenda kununua kahaba ili naye alipize kisasi. Lakini ule kahaba angekuwa naye Yesu, yamkini asingekufa,
Amen.
kwa sababu alikuwa anafuata mwili kwa ajili ya chakula. Wanakutana mabala yao huko. Mungu nakaweka magonjwa ili watu wakimbie, lakini hawasikii. Unaambiwa usipite huku ndio unaenda. Jamani, siku ya Pasaka ni siku ya kusherekea, ni siku ya kujichunga na dhambi, ni siku ya kukumbuka ile siku ya Yesu aliyomwaga damu kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amina. Amina.
Yaani siku ya ushindi na kupiga mbio kusema Yesu, sirudi nyuma, ni mbele kwa mbele.
Amina. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Kijana Yesu amekuwa, amefika mahali wanatembea na Yesu barabarani hivi, wanasema ah, katoto Yesu bwana, baba Yesu, mbona katoto kamekuwa. Wanatembea wanalingalinga mtaani, maana wamepata jembe. Akafika mahali wanatembea na vivuli wakijua Yesu yuko katikati yao. Wao wanapiga story. Wametoka hapa mpaka Unguru, wanafika kwao. Maria, Yusufu, haka katoto Yesu kwa ngapi? Kumbe mtoto yuko kule kanisani anapiga injili. Wakabidi warudi tena kwa Ngonji. Wanafika pale, wanakaona kabwana toto Yesu kale pale. We Yesu, hebu njoo. Yesu akawapotezea. Akaambia watu, neni kaambia wale watu wale, baba yangu na mama yangu ni hao wanaosikiza neno la Kristo au neno la Mungu.
Amina. Amen.
Amina.
Kama wanajua ni baba yangu na mama yangu waingie kanisani wasikize neno la Mungu, nitasema hao ndio baba yangu na mama zangu.
Amina.
Ile neno kwao ilikuwa ni gumu. Kelele kikaisha. Hao baba, sasa tukatafute wa kwetu hapa, sio riski. Umeona? Unambeba Yesu, unambeba Mungu, unajisahau, baadaye utafute wakako, unataka ushikilie Mungu, utamweza wewe? Yaani wewe unamzaa Mungu afu unataka wewe mwanao. Na Yesu akuite nani sasa? Ukifanyika njia ya shukuru.
Amina.
Amina.
Vitu vingine unasonga mbele.
Amen.
Mbele kwa Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua mstari wa 14. Akiisha kuifuata ile hati iliyoandikwa na kushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigomea msalabani. Kisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa gogo kwa ujasiri. Yaani baada ya kuzichukua zile hukumu zake na mamlaka yake, kuzishinda, akazikamata pale msalabani akazigongelea. Alafu akawa yani anashangilia huku akimzomea, yani huku akimdharau shetani. Anasema nilijifanya mjinga ili nikunyang'anye, ili niwaokoe watu wangu.
Amina.
Kwa ile dhambi ya uadui na ya matukio yake yote mabaya, Yesu aliyamalizia pale msalabani akagongelea. Alafu anamwangalia nyuma kwa dharau, anamwambia pole baba, imekula kwako.
Mm.
Hey, hana chake. Maana Yesu ameitoa ile hati ya uadui na ile mashtaka yote akagongelea msalabani.
Mm.
Ndio maana leo tunao nini? Ukombozi. Haikuwa rahisi hivyo. Ibidi Yesu ajifanye mjinga, atukanwe, atobolewe huku na kweli unabii uzidi kutimia.
Amina.
Ule mshale mmoja alitobolewa katoka damu, ndio ile tunainena damu ya uzima. Mshale mwingine akapigwa akatoka maji, ndio tunaita maji ya uzima.
Amina.
Sasa asingetobolewa unabii ungepatikana wapi? Leo tungekombolewa na nini? Kwa hiyo Yesu alibidi ajifanye mjinga. Na sisi tunapopita katikati ya wadui, watu wabaya, wanapokusema hey, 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 jifanye mjinga, kwani wanakuua? Mdomo hauui, unakuvuruga akili. Ili kuliko kabla hujavurugiwa akili, potezea.
Amen.
Sio unaokota okota, unaweka huku, unaweka huku, unaweka nini? Tajaza makorokoro, mwisho wa siku anakuelemea. Baadaye utembee hivi, unakuta unaenda hivi sasa.
Maana sasa umebeba korokoro kwenye moyo, haifai. Utamfanyia Mungu ibada gani sasa? Unaweka tu huku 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 huku. We mtu fulani umejikwaza, We mtu fulani, Utabeba wangapi? Itakuelemea bega inaenda hivi, itakuja mpaka kwenye mamiguu.
Mm.
Ukitembea sasa utafikiri mjamzito sio mjamzito. Sasa tukusaidiaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
Maarifa.
Hey. Ukitukana hujakufa, mwambie ubarikiwe, Mungu wangu akukumbuke.
Amen. Amen.
Asikilizie hilo neno, maana umelitoa sio kwa uchungu, umelitoa kwa kumlaani.
Amina.
Laana yetu sisi huko katika kubariki.
Mm.
Mtu akupiga kwa ubaya, mbariki, ndio laana hiyo.
Amina.
Sio na yeye mpumbavu, na wewe shetani. Ah, umechemka.
Eh.
Mpumbavu ubarikiwe na Mungu wangu akukumbuke kwa jina la Yesu. Alafu unaenda zako. Mungu yu wanasema aise, sijaona mwanamke jasiri kama huyu. Ndivyo unavyotakiwa. Ukiona mtu anakufuatafuata na maneno na kuchimba chimba, piga hata hatua moja. Huku unaimba nyimbo.
Mm.
Unapoimba nyimbo ina maana unabadilisha ufahamu wako kupokea neema, sio mapoozo.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amina.
Watu wengi wanaangamizwa kwa sababu ufahamu. Majaribu yanapokuja unayakombatia, unaanza kuyapambanua. Kwa nini nafanyiwa hivi? Adui anakujaribu kwa vitu vingi.
Mm.
Hata mamako sana anaweza kuwa adui yako.
Mm.
Hata mume wako anaweza kuwa adui yako. Hata kaka anaweza kuwa adui yako. Hata mke au mume anaweza kuwa adui yako vile vile.
Mm.
Usitegemee ni watu wa nje tu ambao hawajaokoka. Hata waliokuzingira wanaweza kuwa kinyume chako. Lazima utafute maarifa ya kuweza kuishi na kila mtu.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Naangalia mstari mwingine wa 15. No, hiyo tushasoma. Kwa nini tunasherehekea Pasaka? Yesu ameishinda dhambi ya ulimwengu huu, ndio maana tunasherehekea. Haleluya.
Amen.
Kama Yesu asingeshinda dhambi ulimwengu huu, tutasherehekea nini? Kwa kuwa ameishinda dhambi ulimwengu, lazima sisi tusherehekee. Amekufa kijasiri na kafufuka kiujasiri. Mtu ameishinda kaburi, mtu ameishinda mauti, mtu amefufuka. Kwa nini tusherehekee? Kumbe na sisi tukisimama imara tuna uwezo wa kufufua wafu.
Amina.
Kumbe tukisimama imara tunaweza tukafanya mambo makubwa na ishara kubwa kama za Yesu.
Mm. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuangalie Wakolosai 1:13 na 14. Naye Yesu alituokoa katika nguvu za giza. Umeona eh? Naye Yesu alituokoa katika nguvu za giza. Tunaposema nguvu za giza, tusiache kusahau ni mila, matambiko, asili, ushirikina, vimbola, kafara, wanga. Tusiache kuvitaja, maana ndio asili ya nguvu za giza. Haleluya.
Amina.
Kumbe tumetolewa mbali, ndio maana tunasherehekea sikukuu yetu. Kumbe tulikuwa hatufai, tumeanza kufaa baada ya kuchuchumilia kwa Yesu na kujua ukweli.
Amina.
Ukijua ukweli na ukweli unakuweka huru.
Amen.
Mtu asiyojua ukweli hawezi kuwa huru, ni mfungwa, amefungiwa dhambi. Unakuta ni mtoto mdogo, kiuno kimekaza, utafikia amekazwa na spana. Yaani akitembea hivi ukimwambia inama, mama siwezi tena. Sasa wewe umebeba kilo ngapi? Kwa sababu dhambi imekamata viuno, dhambi imekamata viungo, mpaka mwili unashindwa kufanya kazi. Yaani unataka kazi za kusimama tu wima. Ukitaka kufagia chini unachukua lifagio lirefu unafanya tu hivi. Maana kiuno hutaki hakifanyi kazi, kimefungwa na spana. Sasa wewe, kazi ya mtoto wa kike ni kupinda kiuno.
Mm.
Ni hivi.
Amina.
Unakunja kiuno. Kama ni la kudekideki unadeki.
Amina. Amen.
Sio oho. Sio unachukua fagio refu utakuwa unakatia majani ya mgomba. Unajua majani ya mgomba watu wanakataga namna kupruni kidogo ili mmea uende juu ili itoe ndizi vizuri. Sasa unakuta mwanamke anatumia lifagio refu kama lile ili itataka kuumiza kiuno.
Yesu ndio daktari. Ukioza daktari wa mwilini ameshindwa, njoo kwa Yesu, hajashindwa.
Amen.
Kuliko angekwenda kwa waganga, kuliko angekwenda kwa madaktari haviwezekani, njoo kwa Yesu.
Amina.
Yesu anasema hajawahi shindwa.
Amina.
Mwanadamu ana uwezo wa kushindwa, maana yeye sio Mungu. Daktari anaweza kushindwa, maana yeye sio Mungu. Mganga unaoenda unampelekea mbuzi na kondoo anakula tu, anakuletea mapepo pale ndani. Kama ni mwanaume, peleka binti yako, najua umemuuzesha kwa mganga. Maana mganga ana majini ya kiume na ya kike. Acha niwape siri leo. Mganga anafuga majini ya kike na ya kiume. Kwa hiyo unavyoenda unahitaji mtoto, ina maana wewe binti unanyang'anywa. Unanyang'anywa mume wako wa halisi, alafu unavikwa jini la yule mganga. Linakunajisi, unabeba mimba, mwanaume anafurahi, nilienda kwa mganga bwana nikapata. Wewe umeozesha binti kule.
Mm.
Na usishangae akiwa kicheche ashikiki, kwa sababu wewe mwenyewe umemtoa.
Mm. Mm.
Kuliko enda kwa mganga, mtoe kwa Yesu. Maana Yesu hata kuchukua bali atakuletea uzima.
Amina. Amina.
Yesu anasema anao watoto.
Mm.
Ukitaka wawili anakupa wawili, ukitaka wanne anakupa wanne, ukitaka sita anakupa sita.
Amina.
Ni wewe tu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Tulikuwa mstari wa 13 eh?
Mm.
Inaendelea inasema, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Narudia tena. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme. Umeona? Yaani ametoka kwenye ufalme wa miungu, akatoka kwenye ufalme wa mbinguni kwa mwana wa pendo lake.
Amina.
Yaani kwa mwana wa pendo lake anamaanisha Yesu Kristo.
Amen.
Kwa tumefichwa katika upendo wa Kristo. Ndio maana leo tukihubiri Injili tunafananishwa na Yesu. Unaweza ukamwombea mtu asinione mimi, akasema mbona namuona Yesu?
Mm.
Mbona simuoni mtumishi, namuona Yesu? Kwa sababu nimekaa kwenye kiti chake cha enzi, nimekaa kwenye madhabahu yake.
Amina. Amina.
Kwa mimi ni wakala, mimi ni mtoa huduma ile Yesu anataka niitoe kwenu.
Mm. Amina.
Kwa unaweza usinione mimi ukamwona Yesu.
Amen.
Unaweza ukaona mimi nakuwekea mkono, lakini sio mkono wangu, unaona mkono ni wa Yesu. Sasa mimi sasa hivi ngoja nimshike mtu mkono.
Amina.
Huu si mkono wangu. Hebu nimekushika namuona si kitu gani? Kuna kitu umesikia? Huo ndo mkono wangu.
Mm.
Lakini ikifika wakati wa kufanya maombi ni kushika, sio mkono wangu. Unashikwa na Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana saa hizo ufahamu wangu nimeuzamisha rohoni.
Amina.
Naanza kubadilika kama Yesu anapobadilikaga. Naanza Mungu ananifungulia macho ya ndani, naanza kuona vilikuwa vimefichika ndani ya mtu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tumefichwa katika pendo la nani? La mwana wake. Yaani hapa ni Mungu mwenyewe anajisifu, anatusifia. Huu ulikuwa ni ukombozi wa peke yake. Tumetenda dhambi, alafu bado unasamewa dhambi. Bado unapewa kifua, bado unafekwa na ulinzi. Kwa nini tusherehekee Pasaka bwana?
Amen.
Kwa nini tusherehekee?
Amen. Lazima tusherehekee.
Lazima tusherehekee, maana ni ushindi kwetu.
Amina.
Yaani shetani akisikia unasherehekea leo, anasema ai, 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 ai. Yaani leo jamaa, yani kwa nini unasherehekea hii? Ai, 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 ai. Anapata moto, lakini nguvu ya kutupiga hawezi.
Mm.
Akigusa huku ni moto, akija mbele ni moto, akija nyuma ni moto, akienda kushoto ni moto. Yaani kila anapogusa mtakatifu ni moto.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hey, lazima tumuone shetani bwana, sisi tuko vizuri.
Mm.
Hatuigizi, hatushikiki, hatupigi, sisi tunapenya tu.
Amina.
Yaani ile sehemu mtu anakwambia hamna njia, sisi kwa sababu kwa jina la Yesu na njia iwepo. Na inakuwa.
Amina. Mm. Amen.
Kiendelea 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Haleluya.
Amina.
Kwa yeye tuna msamaha wa nini?
Dhambi.
Wa dhambi. Unajua dhambi iliingizwa na mtu mmoja. Tunamfahamu Adamu. Adamu wa kwanza Alileta dhambi ulimwenguni. Adamu wa pili ni Yesu Kristo, aliondoa dhambi, alifanyika dhambi pasipo dhambi.